Shangwe katika maisha yetu. Bwana ametutendea sana mambo yale makuu. Yesu wa Kalvari amefufuka kwa ajili ya maisha yetu. Amefufuka ili tuwe hai, ili tuwe na ushindi, ili tuwe na amani. Asubuhi leo nataka nizungumze kichwa cha somo kinachosema ujasiri wa kuingia mahali pasipoingilika kirahisi. Ujasiri wa kuingia mahali pasipoingilika kirahisi. Ujasiri wa kuingia mahali palipozuiwa, mahali palipokatazwa, mahali palipozuiwa, mahali palipowekewa sheria. Ujasiri wa kuingia mahali hapo. Kitabu kile cha Esta sura ya 4 mstari ule wa 16. Sura ya 4 mstari ule wa 16. Tuwe tukaangalie hapo maneno machache. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari ule wa 16. Biblia inasema, nenda kusanya pamoja Wayahudi wote walioko Shushani, nanyi mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3, usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mnavyofanya. Baada ya kufanyika hili, nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria. Ikiwa ni kuangamia, na niangamie. Kwa hiyo Mordekai alikwenda zake na kutekeleza maagizo yote ya Esta. Unaona, huyu hapa kabla ya kuingia kinyume na sheria, kinyume na utaratibu, kinyume na sheria ambayo imewekwa, lakini huku anatengeneza njia, anakusanya nguvu ya kumsababisha aingie mahali palipozuiwa, aingie mahali palipokatazwa. Hiyo nguvu ya kuingia mahali alipokatazwa. Wewe unataka kuingia mahali palipowekewa sheria, mahali palipowekewa sheria, sheria na wachawi, sheria na washirikina, sheria na nguvu za kuzimu, sheria na mamlaka za giza, sheria na wanajimu, sheria na wapunga pepo. Unataka kuingia kinyume na sheria zao. Umekusanya nguvu ya aina gani? Umekusanya nguvu ya aina gani? Nataka nikwambie, hata watu wengi leo wanaabudu kwenye madhabahu za kila namna, lakini bado wapo kwenye vifungo vya kila namna, kwa sababu bado wapo kwenye kifungo, bado wapo kwenye shinikizo na hakuna kuwasaidia kutoka kwenye hicho kifungo. Hawa hapo wanakusanya nguvu, wanasema fungeni siku 3, fungeni siku 3, wanaotafuta uso wa Bwana ili akaingie kinyume na sheria, kinyume na sheria, kinyume na mpango, mipango iliyowekwa, kinyume na mipaka, kinyume na zuio, anatafuta nguvu ya kuingilia pale. Jifunze sana katika mstari kutafuta nguvu ya kuingilia mahali palipozuiwa, mahali palipokatazwa, mahali palipowekwa mipaka, mahali ambapo hapaingiliki kirahisi. Nami nakwambia ukisha kusanya nguvu, watu wengi wanaomba, watu wengi wanaomba, wanafunga siku 2, wanafunga siku 3, lakini bado ni waoga ndani. Israeli wakati wanasafiri walikuwa na Mungu, walikuwa wanaona maajabu, walikuwa wanaona maajabu, lakini wameenda kuipeleleza nchi, wamerudi na hofu na uoga. Wana nguvu lakini bado wana uoga. Mungu ametendea makubwa lakini bado wana uoga. Nataka nikwambie na wewe ndugu yangu, ikiwa umemwomba Mungu, ikiwa unamwabudu Mungu, huna haja ya kuendelea kuishi maisha ya uoga, maisha ya wasiwasi, maisha ya kutokujiamini, kwa sababu unaye Mungu mwenye nguvu zote. Mimi nakutia moyo leo, tafuta nguvu ya Mungu, ingia kinyume na sheria. Watu wengi wamezuiwa kwenye ajira, ajira yako imefungwa na watu fulani, ajira yako imefungwa na watu fulani. Ili ukaipokonye ajira, ili ukaingia kinyume, unahitaji nguvu kutoka kwa Mungu, unahitaji mamlaka ya Mungu. Na ukishapata hiyo mamlaka sasa, ingia kwa nguvu, pokonya hiyo, ingia kwa nguvu kinyume na sheria na taratibu za kuzimu, kinyume na sheria na taratibu za wachawi, kinyume na taratibu za sheria za washirikina, kinyume na taratibu za warozi, kinyume na taratibu ya wanaozuia. Kusanya nguvu ya Mungu kisha ingia, pata ujasiri. Na kuombea kwa Mungu akupe roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya hekima, ukapenye na ukashinde, ukapate haki yako ili uweze kutenda yale yote.